Ambacho kimetengenezwa kwa muda mrefu.
Sawa, tumalize hili. Yanga wamepata funzo gani kuelekea katika mchezo wao wa away dhidi ya Al Ahly kwa matokeo ya Simba kushinda ugenini?
Yaani Yanga funzo walipata, wataka fahamu kitu kimoja. Kuna hatua inakuhitaji lazima ushinde. Kuna hatua inakuhitaji yani wanasema vipi? Kuna hatua ni nani anatolewa, sio nani anafungwa. Alafu kuna hatua nani kashinda. Hii hatua gani? Group stage. Group stage lazima ushinde ili uweze kusonga mbele kwa sababu ni mchezo wa point. Lakini hizi hatua za kutoana hizi watu wanaangalia mara nyingi ni nani katolewa, nani kafungwa. Walichokikosa Yanga sio kwamba hakuna timu imara juzi, hakupata matokeo kwa sababu ya nasema ya wanasema walihitaji wapate matokeo ya magoli mengi zaidi dhidi ya mpinzani ambaye alikuwa na uimara kidogo. Kwa maana gani? Walipokuja Al Hilal juzi hawakuja kwa ajili ya kutaka ushindi hapo. Walikuja kupunguza idadi ya magoli. Unajua kuna ile mtu anakuja kupunguza idadi ya magoli. Alafu ikitokea sare, nikipata goli ni majaliwa. Na uzuri Yanga game walishika vizuri mpaka half time bila bila. Walishaona kabisa wapinzani kwamba uimara wao kwenye kuzuia, kwamba leo wamekuja kujitahidi kukaa nyuma. Lakini wamekuja mpaka dakika ya 55 wamepata goli. Mpaka dakika 60 chance tatu mmetengeneza za wazi mmezikosa. Ilitosha kupokea kile kimoja walichokipata. Kurudi nyuma sasa kumfanya mpinzani mawili. Abaki kule kule au naye aje. Chapa mzuri. Unajua kuna wakati hata wazungu tunaona jana, mfano mmoja jana umeangalia mechi ya Liverpool na Arsenal. Kwanza kipindi cha kwanza kimeanza Liverpool kapeleka moto. Katanguliwa kapeleka moto akachomoa. Akapigwa la pili, akarudi akapeleka moto akachomoa. Baada ya kuchomoa dakika 70 akaona sasa hiki ndio nilichojaliwa. Akarudi na kusifu sasa kupokea mashambulizi. Akafungwa kwa bahati, akafungwa ndio hivyo kama unavyoona maamuzi ya refa, akatoa penalti, akafungwa. Ndio fanya Yanga sio kwenye mpira, sio kila wakati ushambulie tu. Hakunaga timu duniani inashambulia dakika 90 zote, hakuna timu duniani. Hata uwe wapi. Mpira una vipindi. Na sana mara nyingi watu wanashambulia wakati wanahitaji kitu. Ushapata goli, sio muda tena kushambulia, ni muda tena kusubiri kwanza, kwa wenyewe ita kurudi nyuma kupokea mashambulizi ya mwenzio, kuangalia umvizie, kumejio mpige tulie. Kama angefanya hivyo juzi Yanga, mimi nakwambia na hakika ingeingia la pili na la tatu na la nne. Watu hawafungwi akiwa amejazana nyuma. Wewe umeona namba timu gani ambayo kaifunga imekaa nyuma afu kaifunga goli nyingi? Eti ndugu yangu saidie. Eh? Lakini ukiona magoli mengi yanayofungwa utasikia hatukaba vizuri. Kwa maana gani? Kuna mapengo, yaani kuna spaces zinapatikana. Lakini hakuna timu ambayo imefungwa imejaa huu. Hata leo tuchukue sisi hapa hapo, mimi wewe, tujae pale nyuma, tujae golini huu. Kwambie basi Simba na Yanga tufungeni nani 10, hawapati 10. Tumeona vizuri? Kwa hiyo chance ilikuwepo ya kufunga goli nyingi wao. Wakati alipopata goli moja, wao kukubali tu kurudi nyuma kupiga counter attack. Shughuli imeisha. Kwamba tupati basi na sisi tunalizuia goli letu hili. Goli moja ni kubwa sana katika mashindano. Goli moja ni kubwa mno. Kwa sababu zipo timu shai kutolewa kwa kufunga goli hili moja ugenini. Hamna hizo timu. Kibao zipo. Tumeona mfano hapa Simba alifunga na Orlando goli moja bila hapo. Tuenda kule vipi?
Penalti kati.
Kidude tu. Mwisho wa siku penalti tu zimetokea. Hazina mwenyewe penalti. Kuna maana wewe ushapata goli moja tayari. Wewe jilinde sasa. Uwe safe kwamba uondoke na moja bila. Inatosha. Kwamba mpinzani asifunge goli kwako wewe. Nenda kule kama na ikaa nyuma mvizie. Kazuba mtungue, umchanganye zaidi. Shamba mzuri, lakini walilazimisha. Lakini hiyo inakuja kutoka nini? Kwa sababu kutokana kwamba walihofia zaidi kule Sudani, wakataka mechi imalize hapo. Hamna kitu kama hicho hali katika mpira. Upange kushinda goli. Yaani hamna timu ambayo inasema hapa leo hii hata Bakari kwamba tunakwenda kumpiga Madrid kama ngoma, hakuna. Au kufunga Getafe kama ngoma, hakuna. Magoli mengi huwa yanatokea katika mchezo jinsi ulivyo. Hayapangwi. Sasa ubaya wa Yanga walipanga kufunga magoli mengi wakiwa bado kabla ya mchezo. Yaani wanatoka hapo washapanga kabisa kwamba leo tukafunge 4 tukafunge 5 wale. Wale sio Zalan, wale Al Hilal. Yes, lakini nafasi wanayo kwa maana moja. Yanga alishafanya mambo, alishafanya si chini ya mara mbili kwa utimamu wangu kupata matokeo. Labda niambie watu, kuna kombe ile sasa hivi limevunjwa la Afrika Mashariki na Kati.
Kagame.
Kagame lile. Fuatia rekodi za Yanga katika lile kombe, kachukua takriban mara 6. Lakini katika mara 6 hizo kama sikosei, si 4 ama 3 amechukua akiwa ugenini. Akiwa wapi?
Ugenini.
Simba asha kuchukua ile kombe, kachukua mara hizo Simba na sita. Hizo zote nyumbani, nje Zanzibar. Si umeelewa vizuri? Yanga kashatoa kombe lile Uganda. Club nini ndio Villa Sport, Club Inaitwa Club Villa ilikuwa ya moto.
Villa.
Yanga kashachukua ile ndoli akaleta hapa. Yanga katika mashindano haya alishai kutoka sare dhidi ya Highlanders ya Zimbabwe, shamba la bibi pale, 2-2, mpaka viongozi mpaka watu wamesusa timu kama hivi unavyoona, watu timu wamesusa. Akaenda kumpiga goli 2 kule Zimbabwe, Highlanders ya Zimbabwe ilikuwa ni wa moto, ndio nazungumzia hapa. Yanga kashai kutoka sare hapa 1-1 na Township Rollers nilipata ile ya Zimbabwe. Yanga kina Juma Balinya. Juma Balinya atungua free kick 1-0, Yanga anavuka na kwenda raundi ya kwanza na kutoa na Zesco nafikiri bila shaka. Ni hapa 1-1 kule 2-1. Na hao Zesco hapa liko 1-1 kwenda kule Yanga alipata goli la mapema. Zesco akasawazisha ndio akafunga goli la jioni dakika kama si sio nzuri. Kwa kishafanya vitu vingi Yanga ambavyo alivyoonyesha, kuna dalili ambayo alizionyesha kwamba alifanya vibaya nyumbani, lakini aliweza kufanya vizuri ugenini. Alishakufunga 2-1 hapa na Decha hapa Taifa, akaenda kudraw 0-0 kule wapi sijui wapi Ethiopia. Yaani kashafanya vitu vingi sana. Kasha kudraw pamoja, kasha kushinda 1-0 na Al Hilal, akafungwa 1-0 kule, akatoka kwa penalty. Kashawahi kudraw hapa na Al Hilal 1-1, akaenda kule wapi hapa ilikuwa 0-0. Akaenda kule Misri mpaka dakika 85 Yanga anachomoa 1-1. Kuvumilia hadi kuzuia tu imemshinda, jioni akafunga goli mbili. Kwa maana kasha kufanya vitu vingi sana ambavyo vilionyesha dalili kwamba Yanga alikuwa bado kidogo tu aweze kufanya maajabu akiwa ugenini. Kwa hiyo naamini hata na mechi bado haijaisha kwao, kwa sababu kuna mambo ashafanya akiwa ugenini na alishakuharibu akiwa nyumbani mechi nyingi sana, na akafanya beta akiwa ugenini. Kwa hiyo bado wakijipanga vizuri, nafasi wanayo, wasikate tamaa, sababu sasa hivi mpira umekuwa mpira una mwenyewe. Inawezekana ikawa Al Hilal ndio ilikuwa siku yao nzuri dhidi ya Yanga, afu ikawa siku yao mbaya dhidi ya Yanga tena. Shefa mzuri, kwa mpira upo namna hiyo. Inawezekana siku yako nzuri ndio ile umeshinda kuitumia. Afika siku yako mbaya sasa una huyo mpinzani wako yule ambaye ulikuwa na siku nzuri siku wakati yupo kwake. Kwa hiyo nafasi bado nayo, atakiwa pambane tu.
Asante kwa timu yako Ricardo.
Shukrani sana.